Naitwa Paulo Magesta aka Black Wolf, natokea jimu ya Dikumbwaya Foundation. Nguvu ya umma haipingwi, chuma kwa chuma cheche.
Pambano lako tarehe 17 wa Tanzania unawaambia nini kuelekea siku hiyo?
Watanzania naambia waje kwa wingi kutokeza kuja kuona kazi ninayofanya, kazi ninayojiandaa sasa hivi. Yani nitakachokifanya, kipigo nitakachokumpiga, yani nitampiga mapema, na nasikia sasa hivi anatangaza kwa mashabiki zangu game hamna, anatia mashabiki zangu wasiwasi. Naambia game ipo tarehe 17 mwezi wa 7, kaeni tayari. Hassan Ndonga, nitakupiga kipigo kikali, hutoamini. Kwa maandalizi niliyojiandaa, nakula vizuri, nafanya mazoezi vizuri kwa hali na mali, muda napata kupumzika vizuri. Kipigo nitakachokipiga sasa hivi siongei sana.
Wito kwa wadau na mashabiki ambao wanatakiwa kufika siku hiyo.
Wengi naambia mjitokeze kwa wingi, mje muone kazi ninayofanya. Paulo Magesta nimekuja kivingine, sina mapepe kwenye ringi, wajue kwamba sina mapepe kwenye ringi. Waje mashabiki zangu kwa wingi. Kipigo nitakachonipiga Asha Ndonga, Hassan Ndonga, nitampiga kipigo kikali sana, watu waamini.
Ngumi zinapigwa wapi?
Ngumi nitapiga target usoni, na kocha ananifundisha tekniki, sitoweza kuongea kwenye media. Sema Ndonga nishamjua, nishamwangalia, bondia bado novice, anakurupuka, hana mipango, anajiita Tyson wa Bongo, sio kweli.
Ngumi zinapigwa uwanja gani?
Ngumi itapigwa Kinesi tarehe 17 mwezi wa 7. Mjitokeze kwa wingi, mwadau wa ngumi na mashabiki zangu, mje kuona kazi nzuri, sitowaangusha. Safi sawa.
Huyu Mpemba tunamwambia kwamba ajitamba mtaani si nini katika muda mrefu tunamwambia. Sijaongea kwa bondia yote, naongea kwa huyu tu, aje na machela. Raundi ya tatu ya nne hivi nadhani itakuwa biashara ishaisha. Kwa sababu mali zote tumecheza nini sparring zote watu hawajamaliza kwa huyu. Naongea hilo kutoka moyoni. Sio naongea mdomoni, kutoka moyoni kwamba ajiandae na machela.
Tuachie mtu wetu kidogo dakika moja. Tuachie mtu wetu dakika moja. Ndonga, mambo vipi na maandalizi yako kuelekea pambano la tarehe 17, Watanzania watarajie nini siku hiyo?
Mambo poa. Mimi nachosema watu wa Tanzania na mashabiki zangu watarajia ushindi kutoka kwangu tarehe 17 mwezi huu.
Naam. Pengine vibe lenu kwa kipindi hiki tutarajie Costa ngapi zitamwaga watu pale Kinesi wanatoka
Yaani wewe mwenyewe kwanza umati uliokuwepo hapa watu wanauona. Kwa hiyo siwezi kuangusha umati wangu kwa mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nasema ni 100% ushindi upo.
Hassan Ndonga mwaka huu pambano hili ameandaa kipigo cha aina gani?
Hassan Ndonga ameandaa kipigo kimoja cha ajabu. Yaani mimi nachosema mashabiki zangu washaniambia nimpige kama Torezi, lakini mimi nikakataa kumpiga kama vile. Nikasemaje? Siwezi kumpiga kama Torezi kutoka nini bana, asimalize. Yeye kaja kujiuliza, sasa mimi nataka asimalize, kwa hiyo nikawaomba radhi nimpige raundi ya 4, lakini wao wanataka nimpige kama Torezi nilivyompiga. Muda wote naanguka, lakini mimi nimekataa kile kipigo. Nataka raundi ya 4 nimpige KO mbaya.
Na mabondia ambao bado ni wadogo wadogo wanamtamani Torres kuingia naye ulingoni, unawaambiaje?
Mimi nakwambia Torezi ni bondia sikatai, lakini mimi kuna vitu vingi nilimzidi. Kutoka nilifanya sana mazoezi, nimetrain sana, ndio maana nilimzidi. Kwa hiyo siwezi kusema bondia mwingine akamuingie, naye atakwenda kumuingia afanye mazoezi ajiandae kama alivyojiandaa mimi, atampiga vizuri tu.
Mabondia ambao wanamtamani Hassan Ndonga sasa hivi unawakaribisha kwa design gani?
Mimi nachowaambia yani ukijua unakuja kucheza na Hassan Ndonga, yani usitegemee kama kuna ushindi. Yaani tegemea bwana mimi na pale naenda kucheza ngumi na kama nimecheza na Hassan Ndonga. Lakini tegemea kupigwa, usitegemee au utegemee kumaliza. Lakini ushindi kwangu huwezi ukapata hata siku moja, hata siku moja huwezi kupata ushindi kwangu.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa.
Na jimu yako pia Ndonga amemwandaje kuweka pambano tarehe 17?
Yaani Ndonga tumemwandaa vizuri kuhusiana na game yake tarehe 17 dhidi ya Hassan Ndonga na Paulo Magesta. Ndonga kajiandaa vizuri, ni bondia ninayemwamini toka alivyoanza hadi sasa hivi alikofikia. Namjua vizuri na nahakikisha Paulo Magesta amalize.
Wanasema moto wa Magesta Ndonga hawezi kutoboa hata siku moja.
Huyo Paulo Magesta tushakuchezaga naye mechi ya kwanza, tulimpiga vibaya. Yeye mwenyewe anaelewa. Kwa sasa hivi amekuja kujiuliza na tunaamini atacheza kipigo zaidi ya mara ya kwanza na zaidi ya Chatolezi.
Wanasema Mabibo Luanga huku mabondia bondia wanakimbia kimbia watu. Kwa Ndonga ipoje hii?
Yaani kama huku sasa hivi ukimwangalia huyo Ndonga, kilo zake ni wengi sana wanamkimbia. Kilo nyingi sana watu, yani wenzake wengi sana wanamkimbia.
Hebu mwambie kitu hapa Magesta.
Paulo Magesta, uko kote ulipo ujiandae. Ndonga amejiandaa kuja kufanya kazi nzuri. Ujiandae vizuri. Ndio ninachokwambia kikubwa.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata.